Mpaka leo tarehe 22, nini ambacho kimefanyika zaidi?
Tuanze na jina.
Kwa majina naitwa Wakili William. Kilichofanyika leo ni cha uwazi kabisa kama kilivyokuwa kimeelekezwa. Ofisi imeshakabidhiwa kama mlivyoshuhudia, makabidhiano yamekamilika. Kwa hiyo haliko mikononi tena mwa aliyekuwa askofu Daktari Mwikali.
Pengine mtu akitaka kujua ni makabidhiano gani yalikuwa yanafanyika hapa.
Makabidhiano ni ofisi zote pamoja na vitu vyote ambavyo vilikuwa chini ya Dayosisi ya Konde katika mamlaka yake kama ilivyokuwepo hapo awali. Lakini pia tunawakumbusha viongozi wa dayosisi waliobaki kwamba warejee maandiko matakatifu Luka 15 mstari wa kwanza mpaka wa 7, specifically ule mstari wa 4 unaeleza kwamba mchungaji mwema ni yule ambaye anaacha kondoo wake 99 nyikani na anatafuta kondoo mmoja aliyepotea. Sasa wakuu wa KKKT ama wakuu wa kanisa la Kilutheri wamefanya nini kutafuta kondoo waliopotea? Je, wamefanikiwa katika hilo au wamefeli? Hayo majibu tutawachia.
Nashukuru.
Msimamo sasa ni nini baada ya leo?
Msimamo, hakuna msimamo, ofisi imeshakabidhiwa.
Tuliona ile barua ya kumtambulisha kuwa askofu wa KKAM.
Hayo mimi sina mamlaka nayo, siwezi.
Pengine watu wangetaka kujua leo kilikuwa kinachokabidhiwa ofisini vitu gani ambavyo vimekabidhiwa kwa leo.
Mali zote za dayosisi ya Konde pamoja na ofisi kama ulivyoona.
Nashukuru, asante. Asante.